Kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi? Kumtegemea Mwenyezi Mungu, ujitahidi kwanza ufanye ile bidii yako, kisha ndo mtegemee Mwenyezi Mungu. Sio kwa wewe ukiinuka tu asubuhi, hata kutoka kwako hutaki kutoka, kisha mimi namtegemea Mwenyezi Mungu ataniletea riziki hapa hapa nyumbani. Hutaki kufanya kazi yoyote. Ukitoka nyumbani ubadilishe kibaraza hiki asubuhi, kibaraza hiki saa 10, kibaraza kile usiku, kibaraza kile, hutaki kufanya kazi. Baba, mbona ufanye kazi? Mungu si huko? Mungu mruzuku amtakaye, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Basi namna hiyo. Hata Sayyidina Umar aliona watu wamelala msikitini saa 4 asubuhi, watu walele msikitini. Ingia, nyinyi mbona mulele? Ndani wenu wako masokoni, wako mashambani, nyinyi mulele msikitini. Akamwambia nahnu mutawakkiluna, sisi ni wale wanaomtegemea Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar akamwambia kumtegemea Mwenyezi Mungu sio huko, antum mutawakiluna, nyinyi ni wazivu tu, hamuna lingine. Nukani, nukani, tokani msikitini, nendani mkafanye kazi. Kwa hivyo kuifungia msikitini kwa hoja kwa wewe ni wafanya ibada mno, kwa wewe wataka kufanya ibada tu, hutaki kutafuta dunia, hutaki kutafuta riziki, wamtaka Mungu tu. Mungu hawataki watu namna hiyo. Mungu ataka watu wenye kujitahidi, wenye kufanya. Ndo wakati mmoja zamani, wakati wa Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham alikuwa ni mtu mwanachuoni na ni mtu walii. Sasa wakati wake ulikuwa na mtu yeye kazi yake ni hiyo, keti msikitini tu, afanye kazi, hataki kufanya kazi kabisa. Asa nduye kama msikitikia, nduye ndio kufanya kazi, anachokipata umpekea nduye yake bado msikitini. Ule ndugu saa ingine hupata, saa ingine hukosa. Akipata umpekee, akikosa basi ampekee. Sasa yule anayeketi msikitini akaona dhiki sasa, mta mara hula mara sili, kana ngoja na mimi nikatafute mwenyewe. Akaondoka kwenda kutafuta, akifika ndiani akamwona nyuni, nyuni yani kijuni, ndege kimevunjika mbawa, kimevunjika na mguu, hakiwezi kuruka, lakini kuna nyuni mwandani wake humrushia chakula pale pale alipo.